Haleluya. Yeah. Kwa hivyo karibuni watazamaji wetu wanayetufuatilia katika mitandao na wale tuko hapa. Hapa ni Living Jesus Power Ministry Magongo, tuko Bokole. Hapa ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Twamjua Yesu, twamwamini Yesu, twamtegemea Yesu, maana yeye ndiye mambo yote katika maisha yetu. Tumchapie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo anayekaribisha si mwingine bali ni mjumbe wa Kristo Kisochi. Nimeokoka na Kristo ni Bwana. Nikasikia Roho wa Mungu akisema kwamba anaenda kufichua siri zote. Haijalishi ni siri gani ambazo zimekuwa labda zikikutesa, labda kuna mambo yalikuwa yanafichika tangu utotoni, lakini leo Roho wa Bwana anasema kwamba atafichua kila siri. Jambo hili ama neno hili limekuja, wiki ile ingine lilikuja na nikawa nimeenda Mtwapa, nikaona kwamba ila limepita, lakini sasa wiki hii ikabidi nibadilishe program tena ili nitii Roho wa Mungu, nisije nikawa ninaenda ama nashindana na Roho wa Mungu. Kwa hivyo nikaona wacha nikaweze kunena mapenzi ya Mungu, kila anachotaka kufanya akaweze kufanya. Lakini ananiambia kwamba kila siri wiki hii yote nasukumwa, kila siri itafichuliwa. Haleluya! Haijalishi ni siri gani ilifanyika, haijalishi maisha unayepitia, ni kwa sababu kuna siri iliyofichika. Kuna siri labda hata kabla haujazaliwa, kuna siri adui amekufanyia, kuna siri majenti wa mfalme wa giza wameenda wakakusanyana wakakufanyia njama. Bwana leo anasema kila siri anafichua, na kama atafichua siri, nguvu zao zitaisha, na wewe unaenda kufunguliwa na kukombolewa. Haleluya! Kama unaamini, mchapie Yesu makofi. Siri walienda wakafanya kwa wachawi na waganga, siri waliofanya sirini katika gizani, siri waliofanya kule kuzimu, Bwana anasema atazifyanika leo, atazifichua leo. Kinachokukula Bwana atakifunua. Haleluya! Kinachokuhangaisha Bwana ataenda kukianika, na Bwana akikianika mambo yao wameishiwa na nguvu. Haleluya! Neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wa 10 unasema kwamba kuna mambo, kwanza 9 inasema kwamba kuna mambo haujawahi kuyaona, kuna mambo haujawahi kuyasikia. Lakini mstari wa 10 nasema kwamba lakini Roho wa Mungu ufunua hayo mambo, hata siri za ndani za Mungu. Chapia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amos 3:7 anasema hakuna jambo litakaloweza kufichika ama kufanyika bila Mungu kufunulia watumishi wake manabii siri hizo. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi ni nini kinakula huduma hii, haijalishi kuna mtu anajificha akitumika katika ufalme mbili. Leo Bwana anamwambia kwamba atubu, aachane na mambo hayo, ama mkono wa Bwana uwe mzito juu yake. Bwana asifiwe. Achani alijaribu kujificha, kanisa la Mungu likapigwa kwa ajili ya Achani, kwa sababu alifanya mambo sirini, lakini Mungu hakukubali wana wa Israeli waendelee kupigwa na maadui kwa sababu ya mtu mmoja.
Na hapa tutakubali kama kuna mtu ambaye anatumika ndumakuwili, ni yeye abadilike ama Bwana amhaibishe, kwa sababu imetosha. Bwana asifiwe sana. Wagalatia 6:7. Wagalatia 6, chapter 7 verse 7 and 8. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that is what will reap. Musidanganyike wapendwa. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu. Ukipanda uangamizi juu ya mwenzako utavuna maangamizi haya hayo. Mungu hadhihakiwi. Mungu si mwanadamu. Usione kana kwamba Mungu haoni. Mungu anakuona, lakini anakupa muda wa kurekebisha, anakupa muda wa kutubu. Haleluya! Mungu ni wa neema, na kwa sababu Mungu ni wa neema, na kwa sababu Mungu hapendi watu wake kuangamia, si mipango yake mwanadamu kuangamia, bali jehanamu ilitengenezewa shetani na malaika zake, na kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu ndipo alimtuma Yesu Kristo ili aje kila atakayemwamini akaweze kubadilishwa, akaweze kusamehewa. Kwa hivyo ndio sababu Mungu anasema kwamba hadhihakiwi. Anapokupa muda, anakupa muda wa kubadilika. Hakupi muda uendelee kufanya maovu. Hakupi muda uendelee kujiinua na kusema kwamba mimi ndio mwisho, watanitambua. Hakuna mtu atakutambua, bali utakutana na mkono wa Bwana ulio na uwezo na nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Mungu wenye uwezo uliyekutana na Farao utakutana tu na wewe ambaye unasema kwamba watu watanijua mimi ni nani. Nafasi ulio nayo ni ya kubadilika. Haleluya. Badilika upone. Mungu amekupa nafasi ya kubadilika. Usione kwamba Mungu amekupa nafasi ya kuzidi kujigamba. Badilika. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Endelea kupanda maovu, utavuna maovu. Haleluya. Hakuna siku mwembe utazaa mapera. Haleluya. Hakuna siku mwembe utazaa mapera. Hakuna siku tutaona mgomba wa ndizi ati umeanza kutoa machungwa. Haiwezekani. Haleluya. Kwa hivyo kile ambacho unajificha ukifanya kitaanikwa wazi. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wako wa kubadilika kabla haijadhihirika kile ambacho unasema. Wewe unasema unajificha mbele ya macho ya wanadamu, lakini kuna jicho moja ambalo linaona sirini, jicho la Mungu ambalo linaona sirini. Mwimbaji akaimba akasema, macho macho ya Bwana, ye macho macho ya Bwana maka, ye macho macho ya Bwana makali. Yanaona mpaka sirini, yanaona mpaka uvunguni, inaona hata gizani, haihitaji nuru. Haleluya. Daudi akagundua siri katika Zaburi 139, akamwambia Bwana, niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikijificha chini ya kitanda, huko huko. Nikienda kwa rumu yenye giza, huko unaona. Nikienda chini ya bahari, huko Bwana, huko unaona. Hakuna mahali tutajificha tujiepushe na macho ya Mungu. Nitukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kubadilika. Mwambie Bwana, niko hapa Yesu, mimi nimeshindwa.
Yesu ingilia kati. Ukisarenda, Yesu anachukua mahali umefika mwisho, Yesu anachukulia mahali pale. Haleluya. Ndio sababu katika Ufunuo 3:15 anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Heri ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana Yesu asifiwe.